The first deliverance is the word of God.
Ukombozi namba moja kabisa ni neno la Mungu. Asikudanganye mtu.
The first deliverance is the word of God.
Nataka nikwambie, watumishi wa Mungu unavyowaona wote duniani, kuna wengine hawana hata mtu wa kumwekea mkono, lakini kweli iliyo ndani yao ndio inayofanya wamshinde shetani.
I want to tell you, the servants of God, all of them that you see, there is no, there are others, they don't have a person to place their hands. But the truth inside of them, that's what made them win over the devil.
Biblia inasema wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo.
The Bible says they had victory over the devil by the word of testimony and by the blood of Jesus.
Neno la Mungu ndio lililofanya Kristo Yesu amwambie shetani, imeandikwa.
The word of God, that's what made Christ Jesus to tell the devil, it is written.
Yesu hakurusha ngumi kwa shetani.
Jesus didn't throw a punch to the devil.
Hapakuwa na ngumi, hapakuwa na mapanga.
There was no any punches. There was no any swords.
Alikuwa na neno hili, imeandikwa,
He had this word, it is written.
usisujudie Mungu mwingine.
Do not worship any other god.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu.
It is written. That a person should not live with bread, but by every word that comes from God.
Kwa hiyo nikajifunza, ukiijua kweli, ukisimama kwenye kweli, nataka nikwambie hiyo kweli itakuweka huru.
So I learned, when you know the truth, when you stand on the truth, I want to tell you that truth will set you free.
Hiyo kweli itakuweka huru.
That truth will set you free.
Kwa sababu kuna nyakati mbaya ambazo zinakuja, umevunja na kubomoa, lakini ukianza kutumia maandiko kwenye vita vyako, ukianza kumwambia shetani imeandikwa, ndipo anapodhoofika, ndipo anapokosa nguvu, ndipo anapokosa tumaini, ndipo anapoona hapa sio pangu.
Because there are other bad seasons that they are coming. You have break, but when you start using the words in your battles, when you start telling the devil it is written, that's when he becomes weak. That's when he loses power. That's when he loses hope. That's when he sees this is not my place.
Shetani kuna nyakati jina la Yesu tu halitoshi, lazima mpe na maandiko,
There are season the devil, the name of Jesus is not enough. You must give him in scriptures.
kwa sababu hata Yesu hakusema kwa jina la Mungu Baba ondoka, alimwambia imeandikwa.
Because even Jesus, he didn't say by the name of, he said it is written.